Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wasikilizaji. Mungu awabariki. Karibuni, nawapenda sana. Nimekwisha kuomba awali, naomba niendelee tu na ujumbe kwa kifupi, na ujumbe wa leo ni katika ule mfululizo wa divai mpya ndani ya kiriba kipya. Anasema ni divai ambayo haiwezi kustawi ndani ya kiriba kikuukuu. Ni maufunuo ya Roho Mtakatifu ambayo hayawezi kustawi ndani ya makanisa makongwe, ila washirika watapokea, lakini hayawezi kuwa na msimamo kubadilisha sera ya makanisa ya makongwe, haiwezekani. Ndio maana Mungu akaweka katika kanisa jipya ambalo ndio divai mpya, so ndio kiriba kipya kwa ajili ya divai mpya. Sasa leo tuangalie utakaso. Utakaso ni nini? Sasa kipindi kilichopita nilikuwa kuna kipindi fulani huko nyuma nilikwisha kueleza uungu wa Mungu ni nini na ushetani wa shetani ni nini, na kwamba walio wa Mungu ni wale wenye uungu wa Mungu ndani yao, na walio mashetani ni wale ambao ushetani wa shetani uko ndani yao. Sasa leo utakaso. Utakaso kwa maelezo haya ya kwamba kwa maelezo mafupi kabisa, utakaso ni kuondokana na ushetani ulio ndani yetu na kujiliwa na uungu ndani yetu. Ina maana gani? Kwamba mtu yoyote ambaye hajaamini ni mtu wa mataifa. Lugha fupi mwingine anasema mpagani. Yule akiokoka ndio process inaanza ya kuondokana na ushetani na kujiliwa na uungu. Sasa tulikwisha kuona huko awali uungu ni nini na ushetani ni nini, kwamba uungu ni Utatu Mtakatifu, roho saba za Mungu, huduma tano na karama tisa. Jumla ni wazee 24. Ninarudia, Utatu Mtakatifu jumlisha roho saba za Mungu jumlisha huduma tano za Mungu na jumlisha karama tisa za Roho Mtakatifu, jumla ni wazee 24. Huo ndio uungu wa Mungu. Na mimi Chisanga nikitaka kuwa na uungu wa Mungu ndani yangu, sina budi kujibidisha niwapate hao wazee 24 ndani yangu. Sasa jinsi ya kuwapata wazee 24 ndani yetu ni somo litakuwa kwa mbeleni. Njoo Mbezi Beach kila Jumamosi saa 7 mpaka saa 9 tunafanya huduma hiyo, tunafundisha. Huo ndio uungu. Na ushetani tukaambiwa kwamba ushetani ni utatu mwovu ambao uko katika kitabu cha Luka sura 21 mstari wa 34. Pale anasema kwamba kuna ulafi, ulevi na masumbufu ya maisha. Ulafi hawaombi mbele za Baba. Ulevi hawasomi neno ipasavyo kutafakari mchana na usiku ipasavyo mbele neno la Mwana. Na masumbufu ya maisha haya hawatulii mbele za Roho Mtakatifu aweze kuwafunua na kuwaongoza kwa sauti yake, ndoto na maono. Sasa yule mtu ambaye yuko katika jinsi hiyo hana Utatu Mtakatifu, ana utatu mwovu. Haiwezekani usiwe na Utatu Mtakatifu alafu uwe plain. Never. Huna Utatu Mtakatifu, una utatu mwovu. Hiyo ndio ushetani namba 1. Ushetani namba 2, pingili ya pili ya ushetani ni roho saba za shetani. Ninazitaja. Roho ya kwanza ni roho wa uuaji, wa pili ni roho wa uasherati, wa tatu ni roho wa Bwana, so ni roho wa wizi, nne ni roho wa mawazo mabaya, tano ni roho wa matukano, sita ni roho wa ushuhuda wa uongo, na saba ni roho wa uzinzi. Soma pale kitabu cha Mathayo sura 15 mstari wa 18 mpaka 19, utaziona hizo roho saba za shetani. Sasa Hizi mara nyingi huwa zinaambatana na wale ambao hawajaamini, tunaita wapagani. Na karama tisa za kishetani, na karama tisa za kishetani. Karama tisa za kishetani ni pale ambapo mtu anasimama madhabahuni na kuhudumu bila dhabihu kwa karama ziwazo zote zile. Tunasema ni huduma ya kishetani anaposimama madhabahuni bila dhabihu. Na huduma zenyewe za kishetani, zile huduma tano, ni zile ambazo mtu anasimama kama mwinjilisti bila dhabihu, kama mwalimu bila dhabihu, kama nabii bila dhabihu, kama mwalimu bila dhabihu. Hizo nazo ni huduma za kishetani. Sasa kutakaswa sasa ni kuondokana na haya. Kwa hiyo anapokuja wokovuni anaondokana na roho ya ulevi, anampata mwana wa Mungu. Anaondokana na roho ya ulafi, anampata Mungu Baba. Anaondokana na roho ya masumbufu ya maisha haya, anampata Roho Mtakatifu. Inakuja kwenye roho saba za Mungu. Anaondokana na roho wa uwaji, anampata roho wa maarifa. Anaondokana na roho wa uasherati, anampata roho wa uweza. Anaondokana na roho wa Bwana, roho wa wizi, anampata roho wa Bwana. Anaondokana na roho wa ushuhuda, roho wa mawazo mabaya, anampata roho wa hekima. Anaondokana na roho wa matukano, anampata roho ufahamu. Anaondokana na roho wa ushuhuda uongo, anampata roho wa ushauri. Na anaondokana na roho wa uzinzi, anampata roho wa kumcha Bwana. Anakuwa ni utakaso unavyokwenda hivi. Ndio utakaso unavyokwenda hivi. Na hata inapokuja tunatakaswa kiutumishi kwa kuondokana na huduma za kishetani na karama za kishetani. Pale ambapo badala ya kuhubiri Injili umekula, unahubiri Injili umefunga, umeshaondokana na ushetani. Pale ambapo unachunga kanisa kama mchungaji, ukiwa na dhabihu madhabahuni, ukaacha kula unaposoma madhabahuni, ukawa unasimama madhabahuni una dhabihu, umeondokana na ushetani. Wewe ni mwalimu, kama ulikuwa unasimama madhabahuni umekula huduma ya kishetani, sasa unasimama madhabahuni umefunga, unafundisha neno lenye uzima, umefunga, unaondokana na ushetani. Kwa hiyo tutaondokana na ushetani katika ngazi nne hizo: ushetani katika utatu mwovu, ushetani katika utatu mwovu, ushetani katika utatu mwovu, ushetani katika roho saba za shetani, ushetani katika huduma tano za kishetani na ushetani katika karama tisa za kishetani. Baadaye tunapata yale ya Mungu: Utatu Mtakatifu, roho saba za Mungu, huduma tano za Mungu na karama tisa za Roho Mtakatifu. Tunakuwa tumetakasika kiutaua na kiutumishi. Mungu awabariki sana. Hii ndio ujumbe ambao nimetaka niufikishe tu kwa kifupi siku ya leo. Na karibuni sana Mbezi Beach Interchick mkabala pale Mbezi Beach, jumba la maombi, mkabala na Interchick. Karibuni sana. Mungu awabariki na wapenda sana.